Leo biidhnillahi taala napenda kuzungumzia huruma za Waislamu baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Naam, shukran sana ndugu yangu msikilizaji, hiyo ndio mada ambayo kwamba leo hii utaweza kuisikiliza, na ni kuombe tu kwamba tega sikio lako kuweza kufahamu huruma za Uislamu baina yao wenyewe, yani Uislamu kwa Uislamu ni namna gani ambapo kwamba wanatakiwa kuweza kuoneana huruma, na ni zipi hizo huruma ambazo kwamba wao wakizifanya wanaambiwa kwamba hapa wameoneana huruma. Shekhe huyu hapa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukupatia maalumati hayo na kuweza kukupatia elimu hiyo insha Allah tabaraka wa taala. Baki nasi na usiondoke hapo kwa ajili ya kuweza kuyafahamu vyema kabisa hayo.
Hii ni Fahimtul An.
Na Othman Hassan.
Unasikiliza Fahimtul An.
Naam, Shekhe, karibu uweze kutuelezea kuhusiana na mada hii ambayo kwamba umeweza kuiandaa siku hii ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi ambacho kinakujia kila wiki ambacho kinazungumzia kadhaya mbalimbali. Fahimtu al'an, sasa nimefahamu. Na leo biidhnillahi ta'ala napenda kuzungumzia unwani ambayo tumeitaja, huruma za Waislamu baina yao wenyewe kwa wenyewe. Aslan qala Allahu ta'ala an qaidi al-umma Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wa tamu taslim, qala Allahu ta'ala anhu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakika hatujakupeleka wewe Muhammad kwa viumbe isipokuwa wewe ni huruma kwa viumbe wote. Rahmatan lilalamin, ni wewe ni huruma na ni rahma kwa viumbe wote, sawa sawa akiwa binadamu, wakiwa majini, wakiwa wanyama, wakiwa wadudu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alitumwa ikiwa ni kueneza huruma katika dunia. Hivyo basi Waislamu watakiwa wamuige kiongozi wa umma ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wa taslim. Na leo biidhnillahi ta'ala napenda kuzungumzia katika baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kama vile waumini kuweza kusaidiana na kuoneana huruma. Na nimeogopa kutoa unwani ambayo inawezekana itakuwa na sura, inawezekana mwingine msikilizaji baada ya kuipata tu anwani lakini ikamfanya kwamba asijue yaliyo ndani ni kitu gani, ikawezekana ima akahama station au akazima radio. Napenda kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanatokea duniani. Muislamu atakiwa awe na mchango gani katika vitu ambavyo vinavyojitokeza, hasa katika kipindi chetu cha sasa. Kuna baadhi ya maeneo ndugu zetu wa Kiislamu wakipata shida sana ya kivita kama vile Palestina. Muislamu atakiwa awe na jambo gani? Moja wapo, kuna baadhi ya vitu tumevisahau kuvifanya kama vile Waislamu. Moja wapo, vyombo vya habari ni kuweza kuchukua nafasi yake, kuweza kuwapa wai watu, kuwapa watu uelewa, kuwapa mtazamo sahihi ile jambo likoje. Na hii inakuwa inawezekana ni sababu ya kuweza umma wa Kiislamu kuweza kuupa nusra. Vyombo vya habari kama vile Radio Nuru na nyinginezo kutoa wai katika umma, kwa sababu wasifanye kama vile watu wamejizima data, hawaoni mambo yanayojitokeza, hawajui mambo yanavyoendelea, na wanaofanyiwa hayo inawezekana ndugu zao Waislamu. Umma wa Kiislamu una huruma. Kuna kipindi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unapigana Wafursi na Waroma. Wafursi ilikuwa ni dola ina nguvu sana. Waroma walikuwa mara nyingi wakipigwa. Na Waroma katika lugha nzuri tuseme kwamba ni Wakristo. Wafursi ni wale wasiokuwa na kuabudu, wasiokuwa na Mungu, wao wanaabudu moto. Waroma ilikuwa wakiingia kwenye vita na Wafursi mara nyingi sana Waroma ilikuwa wakipigwa. Waislamu wakawa wanawashangilia Waroma washinde kwa sababu ya maonevu wanaofanyiwa. Kwa hiyo Uislamu ni huruma, si kwamba eti mpaka mtu avipi, la, ile huruma tu ya kiubinadamu, achana na masala huruma ya kidini, huruma tu ya kiubinadamu. Wafursi wakiwapiga Waroma, Waislamu masahabi wakawa wanashangilia kwamba Waroma washinde, mpaka imeshuka sura inaitwa Suratul Rum.
Surati Rum maanake inazungumzia hivi vita ambavyo Wakristo au Waroma kipindi kile wanapigana na Wafursi. Qala Allahu ta'ala, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawmaidhin yafrahu al-mu'minuna binasrillah yansuru man yasha. Kwa leo Mwenyezi Mungu akazungumzia namna gani dola mbili hizi katu zinapigana, Wafursi na Waroma. Lakini kitu kinachonishangaza tu katika hii sura kwamba masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanashangilia Wakristo washinde, kwa sababu kwanza jambo la mwanzo ni ahlul kitab, maana wana Mungu, wana mtume, wana kitabu ambacho ni Injili. Kwa hiyo hawa mtume wa masahabi kwa wanashangilia ushindi wao, lakini ikatokea kwa hikma ya Allah wakapigwa tena. Ndio Allah sema alif lam mim ghulibatir rum, wameshindwa wa Roma, wameshindwa wa Kristo, fi adna al-ardhi, mashariki ya mbali ya ardhi, lakini wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, lakini baada ya kushindwa kwao kwenye vita hivi itatokea kuna vita vingine watashinda. Kisha Qur'ani ikataja fi bidhi sinin, sio miaka mingi, miaka michache. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, Allah yeye ndiye mwenye amri ya mambo yote kabla na baada. Wa yauma idhin, na siku hiyo Waroma wakishinda, yafrahu almu'minun, waumini watafurahi. Watafurahi nini? Binasrillah, watafurahi nusra ya Allah. Kwa maana hiyo, kama tulikuwa twashangilia kama vile Waislamu, kama masahabi, kwa kuwa kuna maonevu yanafanyika, basi hivyo hivyo ikiwa kunafanyika maonevu ya ndugu yako Muislamu, watakiwa angalau kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya. Moja wapo ni kama vile mimi na shekhe wangu kufanya kipindi kama hivyo. Leo tukaamua tufanye kipindi cha kuweza kueneza wai, fikra ya kwamba yanofanyika ni maonevu na watu wakiwa wamezingirwa katika maeneo yao. Hata ukisikia kwenye vyombo vya habari ukanda wa Gaza, maanake umepigwa ukuta alafu hawawezi kutoka, alafu ndio zinakuja ndege kuja kuamuzia mabomu mahospitalini, hakuingiliki, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna madawa na mipaka imefungwa, na mtu yuko ndani kama yuko kwenye kiwanja cha mpira, na huku ndege zinaangusha mabomu. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo tunaliweza kama vile Muislamu mojawapo ni kueneza wai. Vyombo vya habari viwe kwamba vinapata wai. Wakati mwingine watoto wanaangalia mpaka subhanallah hawajui kunaendelea nini. Hata kuna mmoja anasema pale pangekuwa na Othman Bey pale, yani pale ingekuja akawapiga tu mara moja, kama ni jambo, yani kama vile ni filamu watu waba wanacheza, kumbe ni jambo la kweli linafanyika. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo ni kubwa katika vyombo vya habari kueneza fikra. Lakini jambo la pili, Waislamu hata kufanya kunuti katika sala zao, kuwasaidia ndugu zao, kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunut, sababu imekuja katika baadhi ya kipindi cha majanga, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuwa akikunuti kuwaombea. Na kama utaanza kufanya wasfu wa yale mambo yanayojitokeza, wakati mwingine inawezekana yakakuletea shida, lakini ni mambo magumu, huwezi kuangalia kwenye vyombo vya habari alafu usitokwe na machozi. Wallahi, labda iwe ni Muislamu ambaye umejizima data, lakini kama ingelikuwa hata wanaofanywa vile sio Waislamu, ule utu tu kama walivyokuwa masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwaona kwamba washangilie kwamba haya maonevu yasiendelee, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika baadhi ya riwaya sema, laqad shahidtu hilfan fi dari Abdullah bin Jud'an law du'itu fil islam la ajabtu, nimeshuhudia, yani hilfu manake ni makubaliano makubwa katika nyumba ya Abdullah bin Jud'an, na ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam hajapewa utume, lakini kulipatikana makubaliano ya wale watu wakubwa Makuraishi ambao wana nafasi, wana heshima katika mji wa Makka, kwamba ilikuwa kuna kawaida, kuna dhulma imeenea Makka. Mtu anaweza kaingia na bidhaa yake, akaja mtu ashrafu au min saadati Quraish akaichukua, alafu asimpe katika ile hela yake aliyoitaka, akachukua bidhaa alafu asitoe hela, alafu huwa huwezi kwenda kokote. Wakakusanyika baadhi ya watu ambao wanaonekana wana busara, lile jambo lilikuwa linawauma, na jambo la dhulma mara nyingi huwa halina dini. Kimaumbile binadamu kaumbwa ni hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, kumuonea huruma almustadhaf, Yule ambaye ni mnyonge, yule ambaye anadhalilishwa, yule ambaye anapewa tabu. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam hajapewa utume, lakini swala likawa gumu sana kwake, likawa gumu kiasi kwamba watu walipojikusanya kwamba ala nasri almadhlumin, wakaeka mikakati kuwanusuru wenye kudhulumiwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema laqad shahadtu hilfa, katika dari Abdullah ibn Jud'an, nilishuhudia yani makubaliano haya, mkusanyiko huu katika nyumba ya Abdullah ibn Jud'an. Lau du'itu fil islami la ajabtu, kama nitaitwa kwenye Uislamu tena basi mimi nitaitika. Bali katika baadhi ya akwali za ulama wanasema katika baadhi ya mambo ambayo unaweza ukashirikiana na watu hata kama si Waislamu, mojawapo ni nasr almadhlumin, kuweza kumnusuru na kumpatia haki yake aliyodhulumiwa. Mtume asema lau du'itu fil islam, hii nilifanya katika zama za jahilia, kabla ya mimi kupewa utume, kabla ya Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu, kama lile jambo lingekuwa ni baya kushirikiana na watu wale ambao walikuwa ni washirikina, Mwenyezi Mungu angemzuia, kwa sababu alikuwa na malezi maalum Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo jambo ambalo linaweza tukalifanya, mojawapo la pili ni kuweza kuleta kunuti katika baadhi ya sala, au hata ikifanyika kama ni sala mbalimbali tukachaguliwa sala za usiku, kama ni magharibi, isha, alfajiri. Na baadhi ya nimeona baadhi ya taasisi za Kiislamu katika nchi ya Tanzania wametoa waraka kwamba jamaa, inapendeza maimamu wa misikiti tuwaombee ndugu zetu kwa janga ambalo linaweza kuwapata. Lakini vile vile katika jambo ambalo linaweza kulifanya kama vile Muislamu kuonea huruma ndugu zake na kuweza kulifanya ambalo inawezekana linakuwa na mchango mkubwa sana, hili la kuweza kufanya vipi kupunguza zile tofauti zetu, kwa sababu inawezekana hata hivi vikundi mbalimbali viliingia kwenye tofauti mpaka vinapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa leo wakati mwingine ni darsa kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia ukanda wa Gaza vile ulivyogaiwa gaiwa vipande, ukikuta hapa pana kikundi cha watu labda milioni 2, hapa pana watu wangapi, ule ukuta umefanya kuwagawa gawa. Na hili ni ile fikra kwamba farriq tasud, yani maanake watawanye ili upate kuwafanyaje, upate kuwatawala. Kwa wale kupunguza tofauti zetu. Matukio kama haya ni sehemu ya kupunguza tofauti. Na kipindi hichi pia sio kipindi cha kuweza kuwataja wenzetu vibaya, kwa sababu wao ndio walikuwa wachokozi, ndio waliowapiga. Wewe haifai kuingia kwenye vita wakati kwamba jiona huna nguvu. Hivi hichi kikundi kwanza ni kundi, yani hichi sio kipindi chake, sio wakati wake, sio wakati wa kulaumiana. Hata ukizungumza kwenye mambo ya ndoa, wakati mwingine kunatokea ugomvi baina wewe na mke wako. Naomba Mwenyezi Mungu akuweke mbali na hilo, lakini anaingia mgeni ghafla, ule ugomvi unaondoka, ule ugomvi unaondoka. Kwa nini? Hichi ni kipindi maalum. Mgeni akimaliza tumkishampa maji ya kucheka cheka na nini pale, saa nyingine mpaka pia akiangalia kando tu wamkunjia mtu uso. Mgeni akiondoka tu ugomvi unaanza tena. Hichi kipindi sio kipindi cha khawdh fi tafasil, kwamba ilikuwaje, hawa wenyewe wamefanya hivi, hawa watu wanafanya mambo bila kuangalia mustakbala wao nini. Hichi sio kipindi chake. Na ndio maana tutasema kwamba hata matukio kama haya ni sababu kubwa sana tujifunze Waislamu, tupunguze khilafu, kwa sababu hizi khilafu ndio zinazaa mambo mengi makubwa ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam amesema da'uha fa innaha ma'mura, uacheni, kwani huo ndio ambao unakuwa ni sababu ya kuweza da'uha fa innaha muntina, uacheni kwa sababu huo ni uvundo. Wale ndugu yangu Muislamu, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam ametupigia mfano aliposema kwamba mathalul mu'minina fi tawajihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, yani mfano wa waumini katika vile kupendana, kuoneana huruma ni kama vile mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, mwili ukipata tatizo, tadaa lahu sairul jasad bisahar wal humma, mwili mzima unaitana. Bal mathalul mu'minaini kalyadain, mfano wa waumini wawili ni kama vile mikono miwili, yaghsilu ahdahuma al-ukhra, mmoja unamuosha mwenzake. Mu'min na mu'min ni kama vile unavyoona jicho na mkono. Mkono huwa jicho limejikamua, kuna maumivu sehemu fulani, machozi yanatoka, mkono unafanya sehemu ya kumfuta machozi yale. Huu ni mwili, na ndio Mtume akafananisha waumini na mwili. Yaani jicho mpaka kuja kumwaga machozi kwamba limejikamua na machozi ambayo yana thamani sana. Na ndio maana mpaka kwenye mafunzo chozi likitoka kwa ajili ya Allah ni sababu ya mja kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwili umejikamua mpaka umemwaga maji, machozi. Mkono ulipoona machozi ulipeleka kwenye jicho ukafuta. Tunatakiwa waumini tuwe katika hali kama hiyo, na tusikae wakati mwingine katika baadhi ya matukio tukawa tunajifariji, bali wakati mwingine mpaka tukasikia maneno mabaya. Tena wakati huo unamwambia ndugu yako, wakati qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalim au ni madhlum. Akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa amedhulumiwa najua nitamnusuru vipi. Je, ikiwa amedhulumiwa, sema mpe nasaha, kataze, mwelekeze njia ya sawa, lakini isifikie ukamsaliti ukamwacha. Watukufu wa Islam, matukio haya wakati mwingine tumekuwa ni waoga, na kiukweli yani napenda kuyazungumza kwa njia nzuri, katika njia ambayo nadhani kwamba yanakubalika sehemu yoyote, na vyombo vya habari vyatakiwa viweze kutoa fikra ya Muislamu kama Muislamu atakiwa kufanya nini, na kujiweka mbali na matukio kama haya. Wakati mwingine pia ni kuwafanyia khiana umma. Tunafanyia khiana umma tangu twazaliwa. Wakati mwingine tumekuja kuta huu ugomvi muda mrefu sana, na kila ukienda unakwenda mpaka vile wakati mwingine unapoteza sura au unakuwa mazoea sana, kama ni jambo ambalo halikuhusu. Lakini kiukweli ndugu yangu Muislamu, matukio ni magumu sana, na mazingira vile yalivyo huwezi kutaja ukaingia kwenye tafasili vile ilivyo, lakini hali ya watoto waliokuwa wameuawa, mpaka mmoja katika baadhi ya mashekhe ametoa muhadhara wake akasema, abnau Filistina yasaluna bi ayi dhanbin yuqtalun, watoto wa Palestina wanauliza wamefanya kosa gani mpaka wauawe kiasi hicho. Abnau atfalu Filistina yasaluna bi ayi dhanbin yuqtalun, wanauliza wamefanya nini. Na umma ambaye ni musharrada, ambao umma imejalia kwamba maeneo yale ni maeneo yenye baraka, maeneo ambayo kumetoka mitume mbalimbali. Ukiwasoma kina Imamu Shafi rahmatullah alayhi, amezaliwa Gaza katika mwaka wa 150 rahmatullah alayhi, amezaliwa sehemu ambayo mji ambao ni mji ambao ni mji anbiya wal ulama. Kina Ibn Hajar al-Asqalani, Asqalani ni katika maeneo ya Palestina ambao pia kwa ndani ya shida kipindi kama hichi. Haya yote tunazungumza, tutazungumzia mji ambao ni mubaraka, ambao sasa hivi wamekuwa wanaishi katika eneo kama lile. Sasa hivi hata ukitaka kuzungumza wafanya kuogopa, utafahamika vipi, utafanyaje? Lakini nazungumzia ile haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, yapi ambayo inawezekana akayafanya ikawa amemsaidia. Kwa hiyo katika nyakati mbalimbali kuweza kuleta dua, kuleta kunut, kuweza kuwafahamisha watu kwamba jambo linafanyika ni dhulma, jambo linafanyika ni dhulma, jambo liko wazi wazi. Anayehitaji msaada amefungiwa mipaka, anayeua aletewa ndege na aletewa askari wasaidie kuweza kuendelea na mauaji. Kiukweli takriban ni jambo ambalo ni zito sana. Katika baadhi ya matukio ya ajabu ya mwisho mwisho ambayo yamejitokeza ni kwamba ifunguliwe mipaka, watolewe wafanyakazi wa nchi za nje kama vile mabalozi na watumishi mbalimbali, alafu ifungwe, wale wengine wamalizike kufa. Na bahati nchi ya Misri kama haiwezekani, hatuwezi kuwafungulia watu mipaka, hata hao kama vile nao wamekuwa vita wamevikuta, wasitoke ili muwatoe hawa alafu jambo liendelee. Hapana, hatuwezi kufungua mipaka katika jambo kama hilo. Ala kulli hali, ni hali ngumu nzito ambayo Muislamu atakiwa kwa uchache awe na nafasi ya kuweza kuangalia matukio kama haya na asikae kama vile aangalia mpira. Mimi nimalizie hichi kipindi katika jambo ambalo ni zito sana katika mazingira yetu. Hii lahawi zetu zitakwenda mpaka mbona hisia zetu zimepoa sana. Umma wa Kiislamu hisia zake zimepoa sana, masharu barida, yani hisia zimepoa kiasi kwamba matukio magumu ule moyo hausisimki, mtu akahisi kwamba kuna jambo zito ambalo limeweza kujitokeza likamwathiri, na inawezekana mpaka ikawa ni sababu ya kuweza Kuwa na katika hali ya kukosa furaha. Wawaje na furaha ikiwa kuna matukio kama haya yanajitokeza, wakati ukaangalia mpira ukafurahia. Mimi hapa sikufiche ndugu yangu msikilizaji, katika jambo ambalo nashindwa kwenda tofauti hasa. Na hata leo nilikuwa nikizungumza na muendeshi wa kipindi, je, tufanye kipindi gani? Naambia basi chagua wewe, chagua wewe. Lakini ilikuwa hasa katika akili yangu nilikuwa nilihisi kwamba siwezi kwenda kinyume na kuzungumzia, nitawafanyia khiana umma. Na mimbari hizi ni mimbari nzuri, bora tuzungumze kwa siasa, tutajua tuko wapi, tutajua tuko ndani ya Tanzania, Tanzania ina siasa yake, watakiwa uzungumzaji wako uzungumze, kuna baadhi ya engo uweze kuzigusa, baadhi ya engo inawezekana hata wewe pia kuzungumza zitakuwa sio nzuri, lakini kwa ujumla ile kuwafahamisha, kuwapa fikra, hii vita ni vita vya dhulma, ndugu zetu wanadhulumiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nusra Mwenyezi Mungu, wanusuru wa ndugu zetu wa Palestina, watoto wao, wake zao. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalia vita vyao hivi wapate ushindi Rabbal Alamin. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapoze waliopata majeraha, na Mwenyezi Mungu waliokufa, na Mwenyezi taqabbal minash shuhada, Mwenyezi Mungu akubali katika mashahidi Rabbal Alamin. Wasalli wasallim, alhamdulillah Rabbil Alamin.